Kuskani kama kawaida ndio nilikuwa nakuja. Kitu cha nne, uwezo ukapata jezi feki ya nini? Ya Simba, na ndio maana nilikataa. Kama utaiona jezi ya Simba njoo uchukue milioni 1 hapa. Kwa sababu nina uhakika kwamba nina nini? Nina simu na nitaskani. Kwa sababu ili uijue hii ni jezi ya Simba. Umeelewa? Lazima ukiskani katika bako.
Iko hapo.
Umeiona hii? Umeiona hii?
Hichi hapa hii.
Ehe. Sasa nenda kamchunguze jezi za watu wengine kama utaiona hii. Sawa, eh? Hii inajulikana duniani kote. Kwa hiyo ukiingiza tu tayari umeiona hii. Umeiona hii?
Barcode ya.
Hii barcode. Hii hapa. Sio hichi hii.
Hii hapa hiki nimeshakiona hiki.
Ehe. Kwa hiyo hapo ukipiga picha ukiscan, sawa, ukaiuliza Google basi itakupa neno Diadora. Kwa hiyo itakuonyesha kwamba hii ni jezi ya Simba Sports Club. Kwa hiyo vitu vinne amezingatia Jayrutty. Kwa hiyo umuhimu wa hii barcode ni nini? Umuhimu wa barcode hii itazuia swala la utengenezaji wa jezi fake. Tutazikamata kiurahisi wala hatuna shida, na itambeba mwana Simba katika kuisupport timu yake kununua jezi iliyokuwa sahihi na nini ya timu yake ya Simba Sports Club. Kwa sababu wewe ukifika, bwana nataka jezi nitolee, unachukua simu yako, una swap, ukisha swap unajua hiyo G, unatoa hela unachukua jezi yako. Kwa nini tunachokizuia? Mdhamini wetu Jayrutty ametuahidi mambo mengi. Kuna basi sasa hivi tayari linaelea, lishaingia, lishafika nadhani sasa hivi hapa. Basi la bilioni 3 point ngapi? Point 7. Sijui umeelewa. Lipo amelileta kwa ajili ya Simba Sports Club. Liko nje ya mkataba, lakini yeye amekuja kufanya nini? Kuja kuiboresha Simba. Alafu vile vile kuna kiwanja ambacho kinaanza ujenzi mwezi wa pili, preliminary wajenzi washafika kuja kuangalia sasa hatua za awali zile za nini? Za ujenzi. Sasa unafikiri Jayrutty atapata wapi hela pasipo wewe kununua jezi original? Kwa hiyo lazima tununue jezi original ili aweze kupata pesa, kwa sababu jezi fake zinatengenezwa na watu wengine, fake hazitengenezwi na Jayrutty. Kwanza hakuna mwaya anayetumia vitu fake na hakuna mwaya mjinga. Umeelewa? Kwa hiyo ili sasa Jayrutty apate kutekelezea ile mikataba yetu tulioingia naye, itabidi tufanye vitu ambavyo vya kumsupport. Tunamsupport vipi? Nunua jezi original ya Simba Sports Club. Na utaijuaje kama hii jezi ya Simba Sports Club? Barcode ndio hii hapa, tumekuonyesha ipo mbavuni hapa. Umeelewa hichi kidude hichi hapa. Kwa hiyo hichi kiswapu basi kinakupa neno Diadora. Si umeona? Umeona kimeandikwa Diadora hichi OG. Si umeelewa? Kwa hiyo hicho kisha kiswap kitakuonyesha neno Diadora. Unajua basi hii ni jezi ya Jayrutty. Anawatengenezea Simba, unanunua. Tayari Jayrutty anaingiza kitu ili tuweze kuenda kufanikisha malengo tuliojipangia na nani? Na Jayrutty ambaye ndo mdhamini wetu ndani ya miaka 5.
Najua umeanza kufuatilia mpira muda mrefu sana GB 64. Ishai kutokea timu ikavaa jezi ya aina hii ndani ya Tanzania?
Ndani ya Tanzania hapa bado. Ndani bado hata sisi wenyewe bado.
Hata nyinyi wenyewe mlikuwa bado.
Tulikuwa tunavaga maadidasi, lakini yale maadidasi ya kutengenezwa huko yanaletwa tu hapa, sio kutoka kwenye kampuni kabisa kwamba ukiswap itakupa neno Diadora, kwa sababu hicho wanatoa wenyewe Diadora. Unaenda kutengeneza jezi wanakupa hivi vidude. Kwa hiyo hivi vinaonyesha kwamba hii una mkataba na Diadora. Hata wewe unaweza ukatengeneza Adidas mistari tu unatengeneza, hata hivi alama unaweza ukafumati. Lakini ili uwe unatambulika na kampuni lazima uwe na barcode. Si umeelewa? Kwa hiyo kwa hii haijawahi kutokea, ndo kwa mara ya kwanza. Ndio maana nikawasisitiza wana Simba, na hata muitikio umeuona. Kila mtu ananunua jezi ya nini ya Simba, kwa sababu ni historia, unajenga historia. Kwa mara ya kwanza Simba inatengenezewa jezi na kampuni kubwa officially, alafu wewe unaivaa ile jezi. Umeona? Kwa hiyo unaingia ndani ya historia ya hichi kipindi. Miaka inavyozidi kwenda mbele utazungumza kwamba Simba nilikuwapo miongoni mwa watu ambao wamefanya nini? Wamevaa jezi ya Simba wakati inatengenezwa na kampuni kubwa nini? Ya Diadora. Kwa hiyo ndio timu ya kwanza kutengenezewa jezi katika nini? Katika nchi ya Tanzania na East Africa kwa ujumla. Na Afrika ziko tatu waliotengenezewa jezi na Diadora. Alikuwa Zamalek. Umeelewa? Kulikuwa na timu moja ya Tunisia ambayo ishashuka daraja na Simba Sports Club. Sio, umeelewa? Kwa hiyo hii ndio kwa mara ya kwanza kwa upande wa East and Central Simba ndio inavaa jezi inayotengenezwa na kampuni kubwa tano barani Afrika. Yaani inamaanisha Puma, Nike, Adidas, Umbro pamoja na nani? Na Diadora mwenyewe. Kwa hiyo tumeingia katika kitabu cha historia katika hali hiyo.